Mm.
Imagine, mi nilienda mjengo. Kazi ya mjengo mi nilienda.
We?
Juu hata mzee yeye kazi yenye hakuwa ati kazi ameajiriwa mzuri.
Yeah. Mm.
Hata alikuwa ni carpenter by the way, alikuwa carpenter.
Mm.
Sasa mi wakati niliona maisha ni ngumu, nikasema wacha nitoke, tusaidiane.
Mm. Mm. Yeah, ni kweli.
Unaona, mi nikatoka, nikaanza kuanza kibarua hizi za mjengo.
Mm. Mm.
Nikawa sasa mtu wa mjengo. Usinione hivi, mi kazi ya mjengo nimeifanya. Hapo Nyari, nimeisukuma sana.
Umeisukuma. Eh.
Nilikuwa mtu wa mkono. Kwanza nilikuwa na mhindi mwingine, alikuwa ananipenda sana, alikuwa anaitwa Mavji.
Mm. Mm. Mm.
Huyo mzungu alikuwa mhindi, alikuwa mzuri.
Mm.
Kila kitu nilikuwa namfanyia, kila kitu hivi.
Mm.
Alafu sasa mi nikishamaliza kwa ofisi yake, na clean ofisi yake, sasa naenda hiyo kazi ya mjengo.
Mm. Mm.
Naenda kukaa na hao watu.
Mm.
Nilikuwa natoa simiti chini mpaka second floor.
Mm. Mm.
Nikibeba tu hivi, lakini sikuona maisha ni gumu juu nilikuwa napenda huyo mzee wangu sana, tunapendana.
Mm. Mm. Mm.
Naye mzee akasema na mimi sitakaa hapa, wacha niende Sudan.
Mhm. Yeah, bwanako sasa. Oh, Sudan.
Alienda Sudan. Sasa mimi nimeachwa hapa na watoto, lakini sasa hao wengine hawakuwa wadogo sana.
Ni kweli. So kama first born alikuwa mkubwa kubwa saa hiyo.
Walikuwa
Mhm.
sasa hao wengine lakini si wakubwa juu walikuwa class 5, class 6 na 7.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa unaona sasa hao nikawalea na hii biashara.
Yeah.
Hey, kitu niliona ngumu.
Mhm.
We, wacha mzee aende huko Sudan.
Mm.
Hey, sijui alienda kukuta nini hapo.
Mpenzi mtazamaji wangu, mi nafurahia sana kuwa nao siku ya leo, na kama mnavyojua mimi hapo YouTube wananiita kama Jboy, ama unaweza pale enda pale YouTube, pale kuna channel yetu ya YouTube channel ambayo inaitwa Mapenzi Corner. Na leo we are going to focus kwa live interview, ambapo this live interview as always huwa tuna record every Sunday. So pale ukiwa pale nje na una maybe umepitia kwa life ambayo you need to share with someone, because the main view ya hii interview is not just matter of ya that like a show, but kutiana moyo, kwa sababu kuna kule nje watu wanapitia maneno magumu, na ambapo sisi tukikuja pamoja, when we share it out, unakuja unapata mtu anasema no, I'm not just alone. Anakuja anakuwa encouraged, anakuja anakuwa at least anakuwa na another option of life. That's why tunakuletea hii live interview, na probably tunaileta hapa YouTube live pale kwa hii channel yetu ya Mapenzi Corner. So bila kupoteza muda, leo tumefanikiwa kupata one of our guest ambaye ametutembelea studio zetu, ambaye ndio tunaenda kushare na nasi her life history. Pale mtazamaji wangu, nataka ufuatilie hii story vizuri, na pia kama wewe umepitia katika hayo, natumaini kuwa utapata kuwa encouraged na utapata at least kupata next option of life. So be ready, be with us hadi tamati. Najua itakuwa entertaining, itakuwa very educative, na pia kwako pia utakuja kupata very positive impact. So without wasting time, wacha niende kuinback kwa mgeni wetu. So nitamuintroduce tu kidogo. So mama, sitaki kusema jina lako, mimi kwanza nakukaribisha katika studio zetu. I know it imekuwa long time we have been communicating, tuseme utakuja, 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 lakini naomba Mungu amefanikisha, umefanya tu umefanikisha ukafika siku ya leo. So in shortly nakukaribisha na kuambia karibu, na vile nimesema, this not just a story that ya kupita, it is something ambayo ita encourage someone ambayo maybe pia he's going through this whatever you have been going through. But mostly nataka uniambie tu majina yako kamili, na from there we shall continue. Karibu.
Hi, Jboy.
Yeah, hi to you.
Majina yangu naitwa Lucy Wanjiku.
Okay.
I'm from Loitoktok.
Mhm.
Nikakuja huku Gachie.
Mhm.
So ndio nilianza life yangu hapo.
Hapo Gachie.
Hapo Gachie ndio nilianzia life.
Aha.
But lakini hapo mbeleni niliolewa huko Loitoktok, ndio nilipatana na mpendwa wangu na mzee.
Mhm. Mm. Oh, mzee sasa. Okay. So,
Sasa tukatoka huko Loitoktok tukakuja Gachie tukiwa na watoto watatu, vijana wawili na msichana mmoja.
mhm. Mhm. Okay. Mm. Okay.
So ya nini familia yenu, wewe mwenyewe umezaliwa Loitoktok.
Yes.
Okay.
Yeah.
Unajua Loitoktok is a very strong place.
Yeah.
Na mtu akisema anatoka Loitoktok, najua ni place ambayo mostly watu wanajua ni place yenye iko dry nini nini. So life pale Loitoktok, hapo unaweza tu share na sisi. Unajua wengine hatujaifika Loitoktok.
Loitoktok, okay, maisha ya huko Loitoktok si mbaya sana.
Yeah. Mm. Okay.
Juu sasa sisi kama tulikuwa tunalima.
Mm.
Unajua ukilima, hiyo mashamba huko ni mashamba mazuri sana.
Okay. Mm. Okay.
Inatoa chakula mzuri sana.
Unajua watu wengine hasa most kama mimi nafikiria Loitoktok maybe ni place ya watu kufuga tu.
Hapana, hapana.
Eh.
Hapo tuko kabila zote, tuko watu wa TZ, unasikia Wachaga, yes.
Okay. Oh.
Wakikuyu, Masai, Wakamba, tuko type zote huko.
Eh. Okay. Okay.
So mahali pale ni pahali pazuri sana.
Eh. Eh.
For far pa kulea watoto.
Aha.
Juu sasa maisha pale ni rahisi sana.
Okay.
Juu tukiingia kwa mashamba, tunalima, tunapata mahindi, maharage.
Eh. Eh. Okay. Eh.
So chakula pale sio shida.
Nimekupata mama.
So pale maisha ni rahisi sana.
Eh, eh.
Si kama hapa Gachie. In fact wakati nilikuja Gachie, nilisikia nimefinyika sana.
Eh. Eh. Yeah, but then inaeleweka kwa sababu ukitoka mahali penye ume nini umezoea kuna chakula, kuna nini, and then unakuja mahali penye hakuna kitu.
Eh.
Obvious kuna some kitu yenye utaona, no, I'm missing something in life.
Yeah.
Yeah, unajua vile umetaja Loitoktok, I was thinking maybe mama sasa pale mlikuwa mmefuga, mlikuwa na ng'ombe, mlikuwa na whatever. So that is where my mind was. But vile umesema that ni mahali penye watu wanafanya farming, I understand.
Yes. Yeah.
Cause vile watu wengi nimekutana na my best many a lot of best friend of mine wenye wanasema wanafanya nini farming yenye inatoka Loitoktok, ambao vitu wana nini vitu kama vitunguu, tomato, nini nini ndo wanaziuza wanaleta huko.
Yeah. Yes. Yeah.
Ai, by the way, ni vizuri maanake unajua hiyo side ya Loitoktok na Tanzania ni ndio vitu za mostly ndio wana produce vitu zenye zinaleta market.
Kwanza ukiteremka teremka hapo kidogo, kuna mahali panaitwa Kemana.
Eh, eh, okay.
Hapo utapata nyanya, vitunguu, cucumber, melon, kila kitu ziko pale.
Eh, okay. Yeah. Okay.
Sasa ndio tunaleta hapa huku Nairobi.
Sasa ndio zinakuja Nairobi, zinaenda zingine Mombasa market.
Marikiti, yeah, na zingine zinaenda Mombasa.
Oh, eh, okay.
Nyanya sana sana ndio zinaendaga Mombasa. Eh.
Okay, sasa mama umesema that pale Loitoktok, eh? So pale Loitoktok apart from your family, nyinyi kwatu pale vile mlizaliwa, so wewe na mamako. Kwenu sasa mlizaliwa kama watoto wangapi?
Pale kwetu tulizaliwa kama watoto nane.
Oh, three, eight children.
Eight children.
Okay.
Wasichana wanne, vijana wanne.
Eh, okay.
Yeah.
Yeah, wazazi walibalance.
Walibalance.
Okay. But then sometimes inakuwaga very challenging.
Eh, eh.
Kubalance four the nini family ilikuwa very nini.
Yeah. Mm, mm,
So pale kwa familia mama.
mm.
Wewe sasa ni wangapi?
Mimi ni mtoto wa tatu.
Oh, mtoto wa tatu.
Yeah.
Okay.
Mm,
Ni vizuri. So unakuja unapata, nilikuwa nataka nikuulize, although umeniambia that life Loitoktok it is not hard like hii life side ingine.
mm, mm,
Pale as in familia ya watoto nane na nini na familia ya watoto nane.
mm.
How was it? Was it just simple though umeniambia kulikuwa na chakula ama kulikuwa na some struggling?
Okay, struggle haiwezi kukosa, lakini si sana.
Kukosa. Yeah. Oh, okay.
Kwa sababu sasa tumesoma, sisi wote tulisoma. By the way, my mother and my father, wako hapa.
Okay. Eh. Eh. Ni watu wenye wameenda shule.
Kwa kusoma tulisoma.
Okay.
Tulisoma.
Ni kweli.
Mpaka tukamaliza.
Mhm.
Sasa ndio okay, mi sikuendelea mbele.
Yeah.
Ndio nikakutana na huyo mzee wangu.
Mzee.
Sasa akanidanganya hapo kidogo.
Okay. So wacha tuanzie tushike kwa hiyo point.
Eh.
So wewe mostly ulifika nini, ulifika katika masomo yako ulifika rank gani?
Mm. Mi sikumalizia.
Eh,
Nilifikia form 3.
au form 3.
Sasa nikaacha hapo.
Okay.
Nikakutana na huyo mzee akanidanganya.
So that is my next point.
Yeah.
So vile ulikutana, kwa sababu I think sasa maybe ulikuwa watatu,
Mm.
nini your ndugu yako wa kwanza, maybe wa pili walikuwa wanaendelea na school vizuri. So wewe ulipofika form 3 ukasema saa nao sitaki kusoma.
Walikuwa wanaendelea vizuri. Mm.
How did your parents react?
We, hey.
Eh,
Hapo ni kukimbizwa mbio. Kwanza baba yangu alikuwa ni mkali.
eh, okay.
We! Yeah. Nilikuwa namuona hivi nahepa.
Eh, eh,
Nilienda kwa shosho yangu nikakaa 2 weeks.
okay. Eh, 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 Aha, aha.
Akanitumania, akaniambia, "Lucy, wewe Uendi shuleni? Nikamwambia baba, mimi shule sitaki, shule imefika.
Eh, eh.
School fees yangu yote. Nikamwambia
Hapa ni kubaya.
hapa ni kubaya. Na nikamwambia shosh, unajua aje ni kubaya.
Eh. Mm. Aha. Eh.
Baba hataki kuniona.
Okay.
Na mimi saa sitaki shule. Juu saa niko na ball.
Mm. Wa.
Eh?
So the reason why ulitoka shule ni vile ulikuwa na mimba.
Na nilikuwa na mimba.
Okay.
Sasa sikuwa nataka wazazi wajue.
Mm. Wajua ni kweli.
Sasa nilikuwa ninahepa.
Yeah.
Nikahepa nikaenda kwa shosh.
Mhm.
Nikakaa 2 weeks.
Mhm.
Wiki ya tatu.
Mm.
Nikaona daddy amenikujia.
Aha.
Venye alinikujia, mi nikahepa nikaambia shosh, mi sitaongea na yeye.
Mm. Mm.
Wewe ongea na yeye kwa sababu hii mambo ni ngumu sana.
Ni kweli. Aha. Mm, ni kweli, ni kweli.
Wakaongea, ndio wakaniita.
Mm. Mm.
Akaniuliza, Lucy, nataka kuuliza hiyo shule umefikisha hapo?
Mm.
Nikamwambia mimi dad, nimesikia tu hiyo acha shule ifike hapo.
Mm. Ni kweli.
Nikawa na wakati mgumu, lakini uzuri huyo kijana hakunikana.
Eh. Eh. Ni kweli.
By the way alikuja, akaongea na wazazi na tukaenda na yeye kwao.
Mm. Aha. Mkwao sasa. So my next point, and although umeleta hiyo point ni vizuri, ndio kwa sababu my next question ilikuwa how did the boy now react aliposikia vile ati uko mimba, but vile umesema ni alichukulia positive na akasema is okay, wacha tuendelee. So hapo hivyo sasa ndio alikuja akakuchukua akakupeleka kwao.
Yeah.
Okay.
Mm.
So my next question, vile mlifika kwao, reaction, kwa sababu sasa wewe ni mtu umetoka skuli, mostly for form 3, so wazazi wanajua no, probably this is a school is a student.
Mm. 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 Mm.
Wazazi wake walichukulia vipi?
Okay, wazazi wao hawakuwa wanajua kama niko student, hawakujua.
Oh, okay. Eh.
Kwa sababu mimi tu hivi hivi tu unaniona. Mwili yangu ilikuwa tu hivyo tu kutoka nikiwa msichana mdogo.
Eh, eh, eh. Eh, eh.
Ukiniangalia tu hivi, ah, huwezi kuniacha.
So mwili nilikuokoa.
Ilikuwa tu hivi tu. Sasa mwili ndio iliokoa.
Okay, I understand. Oh, yeah, now I understand.
Eh.
So walipokuangalia kaona, "Ah, huyu ni mtu tu ametosha nyumba."
Yeah, yes. Sasa na nilikuwa tu kasichana kafupi tu hivi, kanono.
Okay. Okay.
Lakini sasa wazazi hawakujua kama nimetoka shuleni, wazazi wa kijana hawakujua.
Eh, mm, umetoka shule. Eh, okay.
Sasa hiyo ni mimi nilikuwa najua na kijana.
Eh, okay.
Na nilifurahia huyo kijana kwa sababu alinikubali.
Aha, ni kweli.
Tukaenda tukapata mtoto wa kwanza, alikuwa anaitwa Benson, kijana mzuri sana.
Aha, okay. Mm.
Sasa ni mtu mkubwa.
Sasa najua ni mtu mkubwa.
Sasa ni mtu mkubwa.
So before tuendelee hapo mama, vile ulienda kwa kijana, were there any dramatical from kwa familia yako?
Eh. Eh. Mm.
So lazima baby baba aseme "Aya, mtoto sitaka aoleke ama mama, ama nao walikubaliana tu na situation?
Hiyo tu hiyo walikubali kutoka huko nyumbani walikubali.
Walikubali. Eh, walikubali.
Sasa wanaona huyu mtoto wao amebeba.
Mm. Mm. They have no another choice.
Sasa huyu hatuwezi kumpea stress. Unaona mtu akiwa hivyo hawezi pewa stress.
Eh, ni kweli, ni kweli.
Sasa tukaamua, tukaongea tu, tukasikizana na tukaenda na kijana na tukaishi maisha mzuri sana.
Mm. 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 Okay. Hapo sasa ni Loitoktok.
Hapo Loitoktok.
Oh. So hiyo nini, let me just ask you na sio vibaya.
Mm.
By the time hiyo ulikuwa of how many age?
Ah, nilikuwa na 23.
Oh, ulikuwa na 23.
Yeah.
Okay. Ah, 23, 23 is not under 18.
Yeah, nilikuwa tu mtu mkubwa. Ah, not under 18. Nilikuwa na 23.
Because I was thinking maybe utaniambia ilikuwa maybe 18, lakini 23 is not under 18, although tuna hiyo perception ya school, but whatever, but it's okay.
Yeah, ah, ah. Mm-mm. Ah, 23 nilikuwa mkubwa. Yeah.
So pale hapo bado mlikuwa mnaishi Loitoktok kwa familia yake nini, kwa hiyo familia yake huyo boy is okay.
Tulikuwa naishi Loitoktok. Yeah. Mm. Eh.
So pale mkakaa kwa hiyo nini, kwa hiyo boma yao ya jamaa mpaka ukajifungua.
Mm. Mpaka nikajifungua mtoto kijana anaitwa Benson.
Aha. Yeah. Yeah.
Yeah.
Familia yake ikakubaliana everything.
Uzuri walinikubali.
Eh.
Nilikuwa mama mzuri sana na nilikuwa namuogopa Mungu sana.
Okay, mama in law.
Alikuwa mama mzuri sana.
Okay.
Yeah.
Eh.
Tena nikakuta anaitwa Lucy kama mimi.
Oh.
Ah, tukapendana. Ay, aliposikia anaitwa Lucy, ah, tulipendana sana.
Eh, ni kweli.
Sana kabisa.
Eh,
Akawa hata ananiachia ka kijana kake kadogo.
umshikilie. Eh,
Nimshikilie. Sasa niko na mimba na hapa nabeba huyo mtoto kwa mgongo.
so unabeba nini shemeji yako.
Tuko yeah. Yeah, tukapendana sana.
Eh, okay.
Hata leo hiyo shemeji ananiitaga mom.
Eh, maanake ni kweli, maanake sasa wewe ndio ulimlea.
Yeah. Eh, ni mimi nilimlea. Bahati mbaya tukakaa, wakati sasa niliolewa, nikakaa kama okay, one year.
Ni kweli. Eh. Mm. Mm.
Nikawa sasa huyu mama akagonjeka na akafariki.
We, huyo mama in law.
Bahati mbaya Mungu alimchukua ya.
Ai, pole pole.
Sasa huyu mtoto mimi nililea.
Mm.
Yuko kijana, kake kasemeji, mimi nimekalea sana.
Huyu shemeji yako kadogo. Mm.
Hata leo hii kananiitaga mama.
Mm.
Kananiheshimu sana na nakapenda sana.
Mm. Ni kweli.
Yeah.
Unajua sasa hapo mama sasa umeleta hiyo point.
Hivyo.
So huyu mother in law vile alikufa. How was life?
Maisha ikawa ni ngumu juu sasa hapa aliacha watoto wadogo.
Mm. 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 Hebu ngoja kwanza nikuulize mama. Your husband ndiye alikuwa kama first born kwa hiyo familia?
Ni alikuwa first born kwa hii familia.
Wa. Okay.
So akaacha hawa watoto.
Mm.
Mama wakati alifariki aliacha hawa watoto.
Mm. Mm.
Wakawa walikuwa wadogo, walikuwa class 3, class 2 na 1.
Mm. Eh.
Unaona?
Mm.
Sasa ikawa maisha ikawa ni ngumu, ni mimi nalea watoto, lakini sikuwaacha.
Mm.
Juu nilikuwa na feel ule mama yao penye alienda hatarudi.
Mm. Mm. Ni kweli.
Nikabeba hiyo mzigo, nikalea watoto, tukakaa nao maisha mzuri sana mpaka wakawa watu wakubwa.
Ai, Mungu akubariki. Mm.
Imagine by father in law juu ni yeye alibaki, akawa ananipenda zaidi.
Mm.
Tunakaa yani, au ungefikiri mimi nimeolewa mahali pale, utafikiri mimi ni mtoto wa hiyo boma.
Unaona sasa.
Na huyo mzee tukapendana sana, nikamuheshimu na tukaheshimiana juu hawa watoto nimewalea, nikawashika, nikawapikia nini.
Mm. Ni kweli. Mm. Mm. Mm.
Na sasa unaona niko na huyu wangu, sasa tukawachanganya tukaanza kulea watoto.
Mm. Ni kweli.
Sasa ni watu wakubwa, wameshamaliza form 4, hata wengine wakaolewa, wengine wakaoa.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo familia ikawa familia tu mzuri.
Asante.
Yeah.
Unajua kuna watu kwa wasichana wengine wanakuanga wavivu. Kwanza tuseme kwa generation ya saa hii. Something of that. Nyinyi bebe kila mtu abebe mzigo wake.
Sisi tuliheshimiana kutoka pale mwanzo, tuliheshimiana.
Ni kweli. Mm. Hiyo ni kweli.
Yeah, yes.
Na you are nini you are, let me ask you another side, eh. Nini mashemeji wako sasa tuseme nini, oh, umesema walikuwa wadogo. Kwa sababu nilikuwa nataka nikuulize huyu ndugu yako, yani bibwana yako, maybe kama alikuwa na masisters ama mabrothers, how did they take you? But umesema walikuwa wadogo.
Okay, sasa hao ndio walikuwa wadogo, waliachwa wakiwa wadogo na mama yao.
Eh, yeah.
Sasa mimi nikawalea.
Mm. Mm.
Sasa tukakuwa tu kama mtu na dada ndugu hivyo.
Watoto na nini,
Sasa tukakuwa tumeheshimiana sana.
ni kweli, ni kweli. Ayo, Mungu akubariki. Unajua kulea watu wengi sana wanaogopa kulea mtoto wa mtu.
Sana. Lakini sisi tuliheshimiana kutoka hapo mbeleni.
Ni kweli. Mm-mm.
Tunajua sasa mama alituonyesha upendo.
Ni kweli.
Sasa venye alituonyesha, yeah, venye alituonyesha hiyo upendo, sasa tukawa tumependana, tukakaa maisha mzuri mpaka leo hii.
Before fariki. Mm. Mm. Yeah. Ni kweli.
Yeah.
Eh, ni mm.
Lakini sasa tulitoka huko Loitoktok, tulikuwa ni kukodesha tu.
Mm. Oh, walikuwa wameishi kukodesha.
Wao walikuwa wanakodesha, lakini sisi huko ni kwetu.
Oh. Oh.
Lakini sasa wao walikuwa wametoka Gachie wakaenda huko.
Ehe. Oh.
Sasa walikuwa wameenda kulima huko. Juu walikuwa wanasikia huku mahindi inatoka mingi sana na maharagwe.
Mm. So that was my next question.
Sasa yeah.
So nataka sasa ukiniexplain kutoka Loitoktok ndo kuja Gachie. How was it been?
Okay, sasa nikatoka huko Loitoktok.
Ehe. Umesema hawa walikuwa wamekodesha tu shamba Loitoktok.
Walikuwa tu wanalima. But kwao penye wamezaliwa ni Gachie.
Oh, ni Gachie. Okay, sasa I get it.
Sasa wakati walikuja Gachie, sasa wakati tumekuja na wao Gachie.
Ehe.
Si mama aliaga nitoka kuja kumzika Gachie.
Mhm. Yeah, Gachie.
Sasa hatukuenda kukaa sana huko.
Mhm.
Tulirudi, tukakuja, tukajenga boma yetu vizuri, tukaishi vizuri.
Tulirudi, mlirudi. Mm, mhm. Mm.
Lakini sasa hiyo boma tulikuwa tu na father in law peke yake na hawa watoto.
Okay. Mm.
So tukakaa na hawa watoto.
Mhm.
Hawa watoto wakasoma.
Mhm.
Imagine mpaka wakienda secondary. Mimi nilikuwa naenda, huyu father in law ananituma huko visiting day ya kwenda kwa visit kwa shuleni secondary huko.
Mm. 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 Mm.
Kwa walikuwa wanasomea mwingine Ukambani, mwingine alikuwa anasomea nini na hapa Murang'a.
Mm. Mm.
Sasa nilikuwa naendaga kuangalia kuwatembelea visiting day hivyo naenda.
Kuwatembelea. Mm. Yeah.
So huyu mzee tuliheshimiana naye sana. Sasa wakati walimaliza, wakaja sasa kila mtu akaenda na njia zake, mi nikaacha kwa hiyo boma.
Mm. Mm. Kwa hiyo boma.
Lakini sasa wakati niko kwa hiyo boma, nilikaa tena nikazaa mtoto mwingine wa pili.
Mm. Mtoto wa pili. Mm.
Nikaja nikazaa watatu msichana.
Eh, wanne.
Nikaja tena nikazaa mwingine. Sasa wakawa wasichana wawili na vijana wawili.
Mm. Wanne. Eh, wa vijana wawili.
Sasa umeona tu ni kama
Pia wewe ukarate. Eh, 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 eh.
sasa kutoka hapo, sasa hao wasichana wamekuwa wakubwa.
Eh, sasa wamekuwa kubwa.
Sasa si wameondoka.
Eh.
Sasa mimi nikabaki na watoto wangu na mzee na father in law.
Mm. Eh.
Tukakaa tu maisha ikawa ngumu Gachie. Gachie maisha ilikuwa ngumu.
Eh, kwa sababu ndo alikuwa na hata ndo alikuwa nataka nikuulize. Maanake sasa kule umezoea kuna tomato, kuna vitunguu, kuna everything.
Yes. Yeah.
Na hapa sasa umekuja Gachie katika unajua Gachie wanaitanga shamba la mawe.
Yeah. Kwanza ukuje mahali hujaifika na hujazoea.
Hujaizoea. Yeah.
Nilikuja kuuliza hii marenge ya watoto, hii pumpkin.
Yeah.
We, eti 100.
Mm. Na huko ni 20 bob.
Na huko kwetu ni 20 bob.
Hata ingine eh, mm.
Ama mtu anakuambia shika ukapikia watoto. Mi nikaa hapo nikasema kai, nikauliza mzee, kai tutaweza hii maisha?
Mm.
Mandizi moja 10 bob na kwetu tunapewa shilingi 2.
Mm. Mm.
Naelewa life ya Gashe.
Yenyewe tuliendelea hivyo na hiyo life.
Mm.
Nikaja sasa nikawa kazi sasa ni ngumu, hakuna kupata kazi.
Mm. Kung'ang'ana. Mm. Mm.
Imagine mi nilienda mjengo. Kazi ya mjengo mi nilienda.
We.
Juu hata mzee yeye kazi yenye hakuwa ya kazi ameajiriwa mzuri.
Yeah. Mm.
Hata alikuwa ni carpenter by the way, alikuwa carpenter.
Mm.
Sasa mi wakati niliona maisha ni ngumu, nikasema wacha nitoke, tusaidiane.
Mm. Mm. Yeah, ni kweli.
Unaona, mi nikatoka, nikaanza kuanza kibarua hizi za mjengo.
Mm. Mm.
Nikawa sasa mtu wa mjengo. Usinione hivi, mi kazi ya mjengo nimeifanya. Hapo Nyari, nimeisukuma sana.
Wesukuma. Eh.
Nilikuwa mtu wa mkono. Kwanza nilikuwa na Mhindi mwingine, alikuwa ananipenda sana, alikuwa anaitwa Mavji.
Mm. Mm. Mm.
Huyo mzungu alikuwa Mhindi, alikuwa mzuri.
Mm.
Kila kitu nilikuwa namfanyia, kila kitu hivi.
Mm.
Alafu sasa mi nikishamaliza kwa ofisi yake, na clean ofisi yake, sasa naenda hiyo kazi ya mjengo.
Mm. Mm.
Naenda kukaa na hao watu.
Mm.
Nilikuwa natoa simiti chini mpaka second floor.
Mm. Mm.
Nikibeba tu hivi, lakini sikuona maisha ni gumu juu nilikuwa napenda huyo mzee wangu sana, tunapendana.
Mm. Mm. Enyewe kusaidiana.
Tukasaidiana, tukasomesha watoto, wakawa wakubwa.
Mm. Mm. Saa hii sasa mlipokuja Loitoktok umesema mlikuwa na watoto wapi wawili?
Lakini alitoka tulikuwa na mmoja, tukaja tukapata watatu.
Oh, watatu watatu mlipatia huko Gashe.
Yeah. Sasa wengine mmoja ni huko huko.
Okay.
Na hii maisha huko ilikuwa sawa sawa, si kama ya hapa.
Mm. Eh, eh, ni kweli.
Hapana. Sasa nikaanza hiyo mjengo, nikaenda, nikaenda enda.
Mm.
Wacha nikwambie, usicheze na Mungu.
Mm. Ni kweli.
Watu wakae kwa Mungu. Kwa Mungu hakuna hasara, imagine. Ni kuzuri sana.
Ni kweli. Mm.
Mi siku moja, nikaambia mzee wangu, mimi sitaenda mjengo tena.
Mm. Mm.
Nitafanya biashara.
Mm.
Naye father in law, naye bahati mzuri, alikuwa amejenga tu, akajenga, aliuza kashamba mahali, akaja akaweka tu plot.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa hizo tu plot ndio tulikuwa tunampea pesa.
Mm. Okay.
Sasa huyu mzee mimi nikamuenda kwake nikamwambia, "Dad, nimekuja nataka kufungua biashara, nataka unisaidie na pesa na unionyeshe penye nitaweka kazi."
Mm. Mm. Mhm. Kazi.
Huyo baba akasikia, akasema umefanya, umewaza vizuri sana.
Mm.
Hiyo wazo umefanya, umewaza ni mzuri sana.
Mm.
Kwa sababu hii maisha ya kwenda mjengo ukiwa mama, hii hata ni aibu sana.
Mjengo. Mm. Na aibu ni kweli.
Unaona ni aibu.
Mm.
Sasa mimi akaniambia, mimi nitakupatia 10,000 na unaona hapo hapo kwa barabara, uende ujenge kakitu hivi, unaenda marikiti, unaleta vitu za kuuza kama nyanya, vitunguu, cabbage, na hiyo itakusaidia.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Ni kweli.
Okay, mimi nikaona ni vizuri na nikafurahia, ndio nilifanya.
Mm. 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 Mm.
Mimi nikaenda, nikachukua vitu zangu, nikaanza kuuza.
Mm.
By the way, hiyo nini ilishika vizuri.
Hiyo biashara.
Hiyo biashara, ilikuwa mzuri sana.
Mm. Mm.
Naye mzee akasema na mimi sitakaa hapa, wacha niende Sudan.
Mhm. Hiyo bwanako sasa. Oh, Sudan.
Alienda Sudan. Sasa mimi nimeachwa hapa na watoto, lakini sasa hao wengine si hawakuwa wadogo sana.
Ni kweli. So kama first born alikuwa mkubwa kubwa saa hiyo.
Walikuwa
Mhm.
sasa hao wengine lakini si wakubwa juu walikuwa class 5, class 6 na 7.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa unaona sasa hao nikawalea na hii biashara.
Yeah.
Hey, kitu niliona ngumu.
Mhm.
We, wacha mzee aende huko Sudan.
Mm.
Hey! Sijui alienda kukuta nini hapo.
Okay.
Alikatalia mahali pale. Miaka ngapi?
Miaka 5.
Wacha mimi ni struggle na hawa watoto. Wacha nisomeshe hawa watoto. Imagine nimesomesha watoto na hiyo biashara.
Mm.
Na usidharau hii biashara ya sukuma hii ya nyanya na vitunguu.
Mm. Mm.
Ni mzuri sana.
Ndiyo imekusaidia ukamove.
Hiyo business ni mzuri sana. Hiyo ndio iliniokoa by the way.
Mm.
Mimi huyo mzee alikaa pale
Sudan.
5 years without hata aongei, hata simu.
Communication and
Nikipiga simu yake ananiambia mteja.
we
Nikauliza huyu mtu alikufa ama ako uhai?
we we.
Ah, mimi nikajifunga kiuno nikasema hapa, hebu ning'ang'ane.
Ni kung'ang'ana. Ni kweli.
Kwani akikufa si nitalea watoto?
Eh, bado utalea watoto.
Ah, mimi nikakuja nikaambia watoto wangu sasa, mimi siendi.
Mm. Mm.
Juu ya baba yenu haiendi, mimi nitasukuma na nyinyi mpaka mwisho.
Mm.
Na ni wazuri, watoto walikuwa wazuri, wakasoma.
Mm. Mm.
Unaona huyu alikuwa class 7, alifanya 8,
Mm. Mm.
akaenda form 1, akamaliza mpaka form 4.
Mm.
Na hii soko hii unaona ni hii.
Mm. Ya kustruggle.
Unaona hii business ya hii ya soko hii, usicheze na hiyo ni.
Mm.
Tena unaona nilikuwa na nimeweka mpaka githeri hapo, maharagwe.
Yeah. Mm.
So hiyo nikaona okay, nikajikeep busy. Hata sikumbuki sasa mambo ya huyo mzee.
Yeah. Mm.
Mzee juu sasa mimi niliambia Mungu hapa, Mungu ni mimi na wewe unisaidie, usiniache.
Mm. Inakusaidia. Ni kweli. Ni kweli.
Haya, Mungu akanisikia, tukaendelea hivyo.
Mm.
Mm.
Tukasoma, watoto wakasoma, wakamaliza.
Mm.
Wakati huyu mtoto alikuwa class 8 alimaliza huyu msichana.
Mm. Mm.
Huyu msichana alikuwa anaitwa Teresia.
Mm.
Wakati Teresia alimaliza shule hivi class form 4, mzee ndio huyo, ndio hiyo simu.
Mm. Anapiga.
Anapiga simu. Mimi nikaichukua simu. Nikamuuliza, hiyo miaka yote ulikuwa wapi?
Mm.
Ati my dear, kai pole sana nilikukosea.
Mm.
Mimi niligonjeka na saa hizi sisikii vizuri.
Mm.
Ai, nikamwambia wacha nikwambie, nikasikia ile roho tena, unaona?
Ina wa ya hasira.
Mtu mkiwa umeishi nayo miaka yote, si watoto wote, uko na huruma ingine tu ya mzazi.
Umepata hao watoto wote. Ni kweli. Ni kweli.
Mi nikachukua simu yake, tukaongea na yeye, nikamwambia uko mgonjwa wapi? Akaniambia hapana, tumbo inanisumbua.
Inamsumbua.
Tumbo inanisumbua.
Mm.
Nikakaa, nikafikiria.
Mm.
Nikaita brother zake na masista zake, tukaongea, tukachanga pesa, tukaenda tukamchukua pale Sudan.
Mm. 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 Mm.
Akakuja. Wakati alikuja, tukampeleka hospitali kwa Kijabe, kutoka Kijabe, tukakuja Kenyatta, hapo ndio aliponea.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa maisha ikarudi mzuri, maisha ikaendelea na sasa tuko sawa.
Mm. Mm.
Yeah.
So hey, unajua nilikuwa nafikiria maybe alikufa hadi
Kukufa imagine.
bado ako alive.
Ako live.
Hey, but they ni nini?
Hajakufa.
So hiyo miaka yote yenye huyo mzee alikuwa pale nini? Alikuwa pale nini? Alikuwa pale Sudan.
Sudan.
Wewe kwako, how was it hiyo experience? As in ulikuwa na stress maybe huyu mzee sasa ameniacha ama what is it?
Hata kitu nilikuwa nafikiria nilisema hata sikuachwa sana, nikasema ai, kwani mzee alienda akakufa.
Eh. Mm.
Hiyo miaka 5 si ni mingi sana?
Ni mingi, ni mingi.
Miaka 5 ni mingi.
Na ni on side ya watoto, watoto walikuwa wanakusumbua, where is that?
Na hata yeah. Okay, watoto ni mimi niliwaambia baba yao alienda kazi.
Mm. Oh, okay.
Na sasa kwa saa hii hachukui simu, sijui ni nini mbaya na yeye.
Mm. Okay.
Lakini tutakuwa tunamwombea Mungu. Unajua mambo yote ukiweka kwa Mungu inakujaga sawa.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia kitu ya kwanza tutakuwa tunamuombea every evening, kila jioni tukilala tunamuita.
Yeah. Mm.
Na Mungu alitusikia.
Yeah, kidogo acha nirudi kwa maviewers wangu, ndio mama nirudi kwako. All my viewers penye popote mlipo. Najua kule nje kuna watu wenye wako tofauti na familia. Na maybe mzee wako ama hata kama sio mzee wako, ndugu yako, ama hata kama si ndugu yako, maybe bwana yako ama bibi yako. Watu huwa wanatoka kwenda majuu, njia tofauti tofauti kufanya kazi. Na maybe huwa tuna lack communication. Vile mama anasema yeye na bwanake they didn't talk for good 5 years. But ni mama alikuja na nini? Alikuja hapo na 5 good years, eh?
5 good years.
Na mama alikuja hapo na only idea ya nini, ya kujipa moyo na kulea familia.
Yeah.
Yeah. So unakuja unapata maybe pia wewe uko pale nje na maybe uko na mpendwa wako, maybe ako nje ya Kenya, anafanya kazi mahali tofauti tofauti. Usikufe moyo. Usikufe moyo, pia we jipe moyo with the one thing in mind that one day one time mtakuja kuonana. Kwa sababu mama anaona, anasema kuwa yeye alikuwa anajiuliza maswali, anajiuliza maswali, anajiuliza maswali, mzee wake alienda wapi? But at long last mzee wake alikuja akarudi. Umepata? Na only weapon for this it ilikuwa kitu kimoja, maombi. Umepata? So what I can request my viewers wenye wako pale nje, the who are seeing us in YouTube, tuombeane. Mambo ya kukwazana, mambo ya nini, when you kneel down na kumweka huyo mpendwa wako mwenye ako nje katika maombi, I'm sure one day one time she or he will come back, akiwa hata kama hatakuwa healthy, but he will come back. Kwa sababu mama anasema mzee alikuja alikuwa mgonjwa, but walimshughulikia akaenda hospitali na saa hii ako alive. So mpendwa, msikufe moyo, tuombee wapendwa wetu wenye wako nje, manake is only God mwenye anajua life ya mtu na popote alipo. Na when we involve, kwa sababu huwa tunasema ni, I think ni kitabu cha Proverbs 6 inasema when we involve God in everything, God is going to do what? To open our paths. So tukimuinvolve Mungu katika kila jambo, mimi niko sure Mungu atafungua njia. So mama, nikirudi kwako. So life ya saa hii mzee, how is the condition ya mzee?
Sasa yako sawa kabisa.
Saa hii ako sawa.
Sasa yako sawa kabisa.
Katika ile hali ya kustruggle mnasaidiana na nini, ambapo mnajua saa hii sasa mnalea watoto, watoto wanafurahia kuona mzee wake, si ndio hivyo? So my question ilikuwa, kwa sababu unajua watoto ni watoto tu, Pata despite the fact ulikuwa ulituambia that you explained to them that baba yenu ameenda kazi nini nini, but kuna mpaka unajua katika hali ya familia mpaka kuna mtoto mtukutu na mtoto mbaya.
Yeah.
Kuna mwingine mwenye alikuwa na feel guilt, ai, dad ni kama ametu neglect, umepata? So kwa hiyo situation, did you feel any neglection ya mtoto to dad, ama wote walikuwa tu positive with the situation?
Okay, mimi kitu nilifanya, hao watoto niliwachukua, tukaenda kwa kanisa, nikawaambia kwa Mungu ndio kuzuri.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Kwa sababu haya mambo yote naachia Mungu.
Ni kweli.
So katika hao watoto wangu wote hakuna mtoto alikuwa mbaya. Wote walikuwa watoto wazuri sana.
Okay. Okay.
Sana sana. Juu sasa niliwaonyesha mambo ya kuomba, kumuitisha kwa Mungu.
Yeah. Ni kweli.
Juu tukisema tujieke hiyo nini, eti alienda sijui nini, hata akienda maisha inaendelea.
Yaani hasira na nini? Eh, eh. Ni kweli.
Zaidi ya yote tunaweka Mungu mbele.
Ni kweli.
Juu mambo yote ukiweka Mungu mbele, Mungu naye anakutangulia.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa mimi si hatuko na hiyo hard time. Okay, mimi nilikuwa naye kwa roho, si nitaka kuonyesha watoto. Kwa sababu na mimi nikijieka ati niko na nimefeel sana, sitaweza kulea watoto.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Sasa mimi nilijifunga na nikaambia Mungu anisaidie nilee hawa watoto.
Hiyo mkanda.
Kwa sababu naye huku nje kuna mambo mingi sana na si mambo mzuri.
Ni kweli, ni kweli.
Mi nikaona nipotelee kwa Mungu kwa sababu kwa Mungu hakuna hasara.
Eh, kwa Mungu hakuna hasara.
Mambo yote ni Mungu. Na hakika ukiomba Mungu, chochote umemuomba atakupatia.
Ni kweli.
Kama huyu msichana mmoja, huyu Teresia, pia alienda akapata kazi.
Yeah.
Wa vijana nao wakaoa.
Yeah.
By the way, saa hii mimi ni shosh.
Sasa hivi uko na extended family.
Saa hii niko na shosh, niko na wajukuu wawili na nafurahia Mungu sana.
Eh, yeah. Eh, ni kweli, ni kweli.
Sana sana. Hiyo ndio kitu najivunia hata kwa Mungu, namwambia Mungu asanti.
Eh. Ni kweli.
Kwa sababu ile miaka niko nayo, si watu wengi wanakubali kuitwa shosh.
Eh. Yeah, ni kweli.
Yeah, sasa mimi ninafurahi sana.
So ndio nilikuwa nataka nikuulize mzee nini, although hili swali kama mzee angekuwa hapo ndiye angejibu vizuri, but at least wewe umekuwa na yeye.
Yeah.
Mzee vile alikuja akaona vile ulivyo, how did he react? Kwa sababu ni kitu yenye amekuwa nje kwa good 5 years. Yeye how is it that, yani alichukuliaje hiyo kitu?
Maji alinyamaza tu. Kwa sababu na mimi, unajua na mimi, okay, mimi kama ningekuja juu nimuulize, hiyo miaka yote ulikuwa wapi?
Eh, yeah.
Ulikuwa umetuacha, ufikiri sisi tunakaa na nani?
Yeah.
Sasa unaona mimi niliact vizuri. Juu sina kwanza, kitu ya kwanza nimekuambia aje.
Yeah.
Mimi naogopa Mungu sana.
Yeah.
Sasa hiyo mambo ya kushinda nikishout, hiyo naye Mungu alinipatia roho ya kutulia, ya utulivu.
Mm. Ni kweli, ya utulivu.
Na mimi nikatulia tu.
Yeah.
Roho yangu nilisema, wewe Mungu nilikuomba uniletee huyu mzee. Na ulimuleta.
Yeah, mume. Yeah.
Unaona? Ulimleta akiwa uhai. Hiyo magonjwa ilikuja na akagonjeka tu na akapona.
Akapona tena. Ni kweli.
Sasa mimi sikuwa na singeuliza maswali mingi, lakini nilienda kwa magoti nikaambia Mungu ni asante, ulimleta hata kama alikuwa mgonjwa, umemponyesha.
Ni kweli, ni kweli. Mm. Mm. Mm.
Na sasa maisha ikaendelea na tukawa tuko sawa.
Mm. Ni kweli.
Sikumuuliza anything na hata singemuuliza.
Ni kweli.
Na sasa mtu akiwa mgonjwa hauwezi kushinda ukimuuliza mambo mingi.
Eh,
Si unaona?
ni kweli. Mm.
Unashukuru Mungu juu amemponyesha.
Ni kweli.
Yeah.
Hiyo ni sawa mam, na ni kweli mzee anafaa shukuru sana. Manake kupata mwanamke kama wewe uko nje miaka 5 and then unarudi amekulilia familia, baada ameshikilia ndoa ni ngumu sana.
Yeah,
Wasai hata mwezi mmoja, ashaenda.
Amehepa. Hiyo ni ukweli.
But then mzee anafaa shukuru sana. So, wewe umeniambia wewe ni mtu uko upande wa Mwenyezi Mungu, ulirudi upande wa Mwenyezi Mungu. So mzee naye does he yeye pia alikubali Mungu Mwenyezi maishani mwake ama yeye naye bado tu kwa mambo ya dunia?
Yeye hajakubali. Bado tu ako pale pale. Unajua naye wazee naye ni wana roho ngumu sana. Wazee wana roho ngumu sana, wacha nikwambie.
Eh, eh, yeah.
Na hata nilikuwa namuuliza, wewe huwezi imagine penye Mungu amekutoa.
Eh, ni kweli.
Umetoka mbali.
Mm, ni kweli.
Unafaa kushukuru Mungu. Ananiambia ninamshukuru lakini hiyo kanisa lakini nitakuja tu.
Mm, mm. Eh, yeah.
Ananiambiaga tu nitakuja. Lakini mimi naye sitamsukuma, lakini mimi na venye tu nilimwambia Mungu akamleta, namuombeaga tu Mungu amlete kwa nyumba, ambadilishe akuje kwa nyumba ya Mungu.
Oh, ni kweli. Ni kweli. Ambadilisha. Yeah. Mm.
Yeah.
Obvious atakuja, manake mimi kitu yenye nakuwa naelewa.
Yeah.
Unajua mtu mwingine juzi alikuwa anatuambia that maombi ya mwanamke huwa inasikika sana kuliko ya wanaume.
Yeah.
Manake mwanamke akianza tu kuomba kidogo, ashavunjika moyo.
Yeah. Kabisa.
Mungu ashasikia hiyo maombi yake.
Yeah.
Wanaume ndio unaweza omba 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 na isikike. Maybe ikisikika itasikika kesho.
Eh.
Lakini ya mwanamke huwa inasikika haraka.
Mm.
Wewe unajua ukiomba, najua siku moja mzee atakubali na atakuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Najua atakuja.
Mm.
Kila kitu kinawezekana. Kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
Mm. Ni kweli?
Najua atakuja.
Ni kweli.
Atakuja tu.
Okay. So mama, swali lingine nilikuwa nataka nikuulize.
Kuna hiyo hope. Mm.
Sasa father in law bado ako?
Ah, Father Roho alikuja na yeah.
Akagaa akakufa pia. So by the time mzee alirudi, father in law alikuwa?
Alikuwa.
How did he take the situation?
Alikuwa. Okay, wakati alikuja, hiyo wakati alirudi, in fact alikuta babake ni mgonjwa sana.
Alimuita akamgombanisha? Eh. Uh-huh.
So hata ile ya kuongea, hawakuongea, imagine.
Mm. Oh, okay. Ai.
Juu sasa hiyo kipindi nayo ilikuwa mzito.
Mm.
Kwa sababu sasa father in law alikuwa Kijabe Hospital, alikuwa amelazwa huko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na yeye amekuja na yeye ni mgonjwa.
Pia ni mgonjwa.
Sasa walikuwa wote huko Kijabe. Unaona?
Mm.
Sasa bahati mbaya mzee akakufa.
Mm. Akakufa. Huyo mother father in law.
Huyu father in law naye akakufa.
Father in law.
Sasa alikufa naye huyu akapona. Unaona?
Mm.
Sasa hii mbali ya pale ya kwenda kumshauri nini nini, hakuwa ameweza kumshauri.
Mm. Ni kweli.
Mm, mm, mm.
But all the same, unaweza pata maybe unajua mzee father in law ni kama alikuwa amekutrust. So everything sasa akasema, "No, I know he's leaving everything into your hands.
Sana. Mm.
Hata mzee atakuja utamcorrect, utamweka in the right channel."
Ah, sana. Kwanza kitu nilifurahia sana.
Yeah.
Aliniambia, "Mama Benson, nimekuambia kitu moja.
Mm, mm. Yeah.
Hiyo boma nimekuachia.
Mm, mm,
Wewe ndio first born kwa hii boma na ukae na hao watoto vizuri." Na imagine tumekaa na wao vizuri sana.
mm. Yeah.
Tumeheshimiana sana sana.
Mm.
So hata ile kusema ati kutoka nini? Ah ah.
Mm.
Hiyo nilibarikiwa.
Eh, ni kweli.
Hiyo boma nilibarikiwa kabisa. Hiyo hapo siwezi sasa. Na kwanza unajua mimi ndio first born.
Eh, eh, ni kweli.
Mimi ndio nimebeba mambo yote.
Wewe ndio unajua kila kitu.
Si ndio?
Mm.
Eh.
Okay mama, mi nashukuru sana na najua umetia moyo pale nje mtu na asua umepea mtu that kuna unajua kuna watu wanapata opportunities za maisha kama wewe.
Mm. Eh. Mm. Kabisa. Yeah, ni kweli.
Kuolewa katika boma, unaolewa katika nyumba saa your husband, your firstborn, and alafu unakuja unapata mama tena mama mkwe anakufa, so wewe una take that shoe ya huyo mama.
Mm. Mm. Yeah.
Kuna watu wengi wanapitia hivyo na wengi huwa wanakosa maarifa.
Mm. Mm.
Najua maybe kama mtu ako pale nje na maybe ako kwa that situation amepata maarifa kutoka kwako.
Ni kweli.
Na mimi kitu yenye naweza sema ni kuwa Mungu akubariki.
Mm.
Manake hiyo hali yenye vile umesema, watu kidogo sana wanavumilia.
Mm. Sana. Sana.
Watu Mungu sana kidogo sana wanavumilia.
Mm. Mm.
Na most part yenye umeniambia yenye imenifurahisha ni kukimbilia Mwenyezi Mungu.
Mm. Kabisa.
Manake kama tuseme kama angekuwa Mwenyezi Mungu, going through this maybe ungefaulu.
Mm. Ni kweli.
Yeah.
Ni sawa.
So Mwenyezi Mungu ni mtu mwenye ni mtu wa maana sana tukimkimbilia, na najua ni mtu mwenye huwa anafungua njia.
Mm. Mm.
Okay, mimi kitu nashukuru na katika hii interview mimi najua vile tumesema kuna mtu umetia moyo.
Mm.
So mtazamaji wangu, vile umesikia tumeendelea na hiyo interview yetu. Kama pale umesoma kitu na umesoma kitu yoyote, sisi tuko, najua pale pia kama unataka kukuja kwa studio zetu katika hii interview yetu, tunakukaribisha, tutakuwa pale na namba, utatupigia simu so that pia tukukaribishe kwa station yetu. Mama, kama sijafunga, maybe kama una jambo lolote lenye unataka kuongezea, mimi nakukaribisha.
Okay.
Yeah.
Mimi yangu kenye naweza kuongezea ni kutia wamama nguvu.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Kuna wamama wanapita, wana changamoto huku nje.
Yes.
Sasa mimi kitu naweza kuambia wamama, kitu kia kwanza, ujikubali, useme mimi nimejikubali.
Mm-hmm. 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 Mm.
Ulee watoto, kama mzee ametoka ulee watoto wako.
Mm. Mm-hmm.
Na kitu ya kwanza, kitu mzuri ni kwa Mungu.
Mm-hmm. Ni kweli.
Juu ukikimbilia Mungu, kwa kweli hakuna hasara.
Mm.
Huku nje unaweza kutana na watu wanakuambia tufanye hivi, tufanye hivi, na hiyo sio mzuri.
Mm. Ni kweli.
Mi nilijiita kwa mkutano nikasema, wacha niende kwa Mungu.
Mm. Ni kweli.
Sasa mi naambia wamama wenzangu wako hapo nje wanapitia mambo kama hayo nilipitia.
Mm. Mm.
Ninawaambia wasijali, wakimbilie kwa Mungu, na Mungu ndio mambo yote.
Ni kweli. Mm.
Na Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
So watazamaji wangu, mmesikia vile mama amesema, ukishikwa na hili jambo lolote usikimbilie binadamu, manake mawazo ya binadamu ni mawazo ambayo ni duni.
Yeah.
Ya ukimbilie Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu obvious atakupatia jawabu ya ile jambo lote. Manake mimi naamini kuwa hakuna jambo ngumu kwa Mwenyezi Mungu.
Hakuna, hakuna, hakuna ngumu.
Ni kweli, ni kweli.
Ni kweli.
Manake Mungu mwenyewe ndiye anajua mbele yetu, kando yetu na kila kitu.
Yeah.
So mtazamaji wangu, wewe ukiwa na jambo gumu, don't rush kwa mwanadamu, manake mwanadamu yeye atatake advantage in fact of everything. Tukimbilie Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu basi atatupatia wazo. Vile nimesema mtazamaji wangu, sisi tuko hapa tunafanya shooting every Sunday and live interview. Kama uko na jambo na unataka kushare na sisi, unaweza tutafuta kwa nambari zetu ziko hapo, utapata, na najua tutakuja tushare pamoja, utie mtu moyo na pia Mungu pia atakubariki. Manake kutia mtu moyo pia ni kuokoa nafsi ya mtu ambaye ilikuwa katika hali ngumu. We'll be inspiring you every week katika hii channel yetu ya Mapenzi Corner, ambapo tutakuwa tunafanya inspiration ya kila kitu katika maisha. Manake to inspire somebody is very important thing in life. Unapotazama hii live interview, na kuomba tafadhali just subscribe to our channel and share, cause pia wewe utakuwa unatusaidia ku move to another step ya our interview, kwa sababu ni kitu tunataka tusaidiane, na pia hiyo wewe ukisubscribe, ukishare, pia utakuwa umetusaidia to move ahead. Asante na mshukuru, na wacha tukutane na nyinyi next time ambayo tutakuwa tunafanya another interview.